Kwa hiyo niwaambie tu kwanza, kifua kikuu hakuna uhusiano na kurogwa.
Ni kauli ya Dr. Komba, anasema kuwa ugonjwa wa kifua kikuu bado unaongoza kwa kuua watu wengi ukifuatiwa na magonjwa mengine yaliyozoeleka hapa nchini kutokana na sababu mtambuka.
Wateja wengi sana wanaanzia kupata huduma hizi kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo tunajikuta mpaka tunakuja kuwagundua, tunawagundua mwishoni, tunawaanzishia tiba na wengine tunawaanzishia, wengine tuwaanzishii. Tunajikuta wanapoteza maisha. Hivyo niwaambie ugonjwa huu tusihusanishe kabisa na imani potofu. Ni ugonjwa unaofahamika na unatibika kwa 100%.
Dr. Komba ameongeza kuwa licha ya ugonjwa huo kutibika, lakini takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 300 wanapoteza maisha ndani ya miaka miwili mkoani hapa.
Lakini kwa mwaka 2018 tuligundua wagonjwa takriban 2350 na watu kama 150 waliweza kupoteza uhai. Kwa mwaka 2019 2290, watu 164 waliweza kupoteza uhai. Kwa hiyo unajikuta tunacheza kama kwenye 6% mpaka 7% watu wanapoteza uhai.
Julius Mzava na Sada Kaswa ni wakazi wa Tabora, wanatoa maoni yao, huku afisa muuguzi katika kliniki ya kifua kikuu hospitali ya Kitete Dafroza Simoni anaeleza athari za mgonjwa anapositisha kunywa dawa.
Wizara husika ya afya ifanye mpango wa kuanzisha darasa na kuwa na mavolunteers ambao wanaweza wakatembea kwenye vijiji, kwenye nyumba, kwenye kata, wanafundisha hili jambo.
Mimi nawashauri tusiwanyanyapae tunapowagundua, hasa wagonjwa wakiwa ndugu zetu, tuwasaidie kuwapeleka hospitalini.
Kwa sababu hawezi kupona kama tulivyotarajia, na zaidi anachokitengeneza ni kitu kingine tunaita kifua kikuu sugu. Baada ya kutibia miezi 6 ataenda kutumia dawa za miezi mpaka 20, pengine asipone, na wakati mwingine tutampoteza mgonjwa huyo.
Na huu ndio ushauri wa mratibu wa kifua kikuu manispaa ya Tabora, Dr. Tobias Boreni.
Sisi tuna tabia kuja kwenye matibabu wakati tumeshaanza kupata dalili na tumeshaugua. Kwa hiyo mwisho wa siku kupata matibabu sahihi inakuwa ni shida. Kwa hiyo watu wajitahidi kujenga mazoea ya kufanya uchunguzi kwenye afya zao mara kwa mara, angalau kila baada ya miezi 3 unaangalia afya yako, utagundulika mapema kama una tatizo.
Ujumbe wangu wa leo kwa wakazi wa mkoa wa Tabora, tutekeleze maagizo ya serikali kuhakikisha tunajikinga na korona. Idi ni Dudu, Fresh TV, Tabora.